Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni kipindi kingine tena, tunabudi kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi bila nguzo, aliyetujalia kutupa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anayetujalia kutupa kilaji cha halali na kinywaji cha halali, na rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu aliyefanya kazi kubwa, aliyofundisha Uislamu kwa haki ya kufundisha. Leo tutakuwa na maneno mafupi machache yenye akili na maarifa. Kama kawaida yetu, tunaendelea kumjibu ndugu yetu Timotheo, kijana kutoka nchi ya Kenya, anayewadanganya watu, sio Waislamu tu, watu wasiojua. Unajua, unaweza ukawa ni mtu lakini hujui, na hizi elimu zina tofauti tofauti. Usije ukafikiri wewe kwa kuwa una degree ya jambo hili basi utakuwa unajua hili. Hapana. Hata upande wa elimu ya dini, mashehe, unaweza ukawa shekhe umespecialize na haya, lakini haya mengine ya dini yoyo hujui. Akaja mtu akakuvuruga vuruga tu. Sasa huyu kijana mimi nimependelea kumfuatilia sana, na kama nilivyosema, nimeomba nifanye naye mjadala na amekubali, na milango bado iko wazi. Tunategemea tufanye mjadala huo 10 ili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunataka tufanye mjadala ili tukomeshe maneno ya juu juu, kwa sababu imekuwa kama mchezo sasa au mzaha, imekuwa kama fashion katika dini, kudanganya watu, kuwachezea akili watu kwa maneno ya kuwafurahisha, lakini dini haikuja kufurahisha mtu. Sasa kwa sababu Timotheo amesema mimi nadili na Qur'ani hiyo hiyo ilimjibu, mimi naanza kujibu leo. Nilijibu kipindi cha kwanza na hiki najibu. Na niwaombe sana Waislamu, hivi vitu wavichukulie serious, si vitu vya mchezo. Nimeona hata comment nyingi za Waislamu zinakuwa kama vile ni mchezo au mzaha wa timu fulani wa Simba na Yanga, Manchester na Liverpool. Yaani inakuwa kama vile mchezo. Ni wazi kwamba tunaonesha ni namna gani tulivyokuwa madhaifu na dini. Yaani sisi tumetanguliza ukeleketo, ushabiki, jazba, matusi. Wengi wetu tumekuwa tumejikita kwenye hilo, lakini hatuna ile uchungu future kuona huyu mtu anayesema haya kuna nani yuko nyuma yake, hii nguvu kaipata wapi mpaka amekaa kwenye maktaba ana present maneno ya uongo, kaipata wapi? Na huyu mtu hapaswi kuuawa, hapaswi kuchukiwa, anatakiwa afundishwe kwa niaba ya umma usikie. Sasa mimi niko hapa kwa niaba ya umma na nimwambie Timotheo bahati nzuri mimi naujua Ukristo na nimeusoma na nimezaliwa katika Ukristo. Na ninaposema Ukristo, Ukristo naujua kweli kweli. Kweli kweli. Na Waislamu wengi mnaweza kuwa mnawajua Wakristo lakini hamjui Ukristo. Na hapa ndipo tatizo linakuja. Mtu anaweza akaujua Ukristo kwa kumjua Mkristo, akasema ameujua Ukristo. Huwezi kujua mpaka uwe mle ndani na usome. Na kuna mtu anaweza akasema ninaujua Ukristo kwa kusoma Biblia, bado hujaujua Ukristo. Kuna vitu vya msingi. Ni sawa na Mkristo asema anaujua Uislamu kwa kujua Qur'ani ya tafsiri, bado hujaujua Uislamu wewe. Uislamu huwezi kujua kwa kusoma Qur'ani ya tafsiri hata siku moja. Kwa natanguliza na saa hizi kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu ambao tuko katika ibada kubwa, ibada tukufu ya mwezi mtukufu Ramadhani, tunaotegemea kwenda peponi kula kuku, kula supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye atakayekuwa muombezi wa siku ya Kiyama. Sasa anayemkataa mtume huyu ajue kwamba anatanguliza moto wa jehanamu mbele yake. Na nitoe tena nasaha kwa Timotheo. Timotheo, mimi na imani kwamba wewe ni njaa ndio inakufanya hivyo na ni pesa ndio inakufanya hivyo. Mimi nikushauri kama wewe ndugu yangu katika ubinadamu, na kazi ya mitume ilikuwa kuwahurumia watu wasiende motoni, na mimi nakuhurumia. Rudi katika Uislamu ufanye toba, milango ya toba bado iko wazi. Rudi katika Uislamu ufanye toba, milango ya toba bado iko wazi. Roho za watu unazozipoteza na kuhurumia sana, sijui kesho utakwenda ukasema nini. Wewe umekuwa CDA, yani msabato, kanisa la Sabato ndio unalosali wewe. Sasa Sabato imeanzishwa na mwanamke. Sasa sijui ni dini gani inaweza kuanzishwa na mwanamke. Imeanzishwa na mwanamke anaitwa Helena G. White. Sasa hii ni dini kweli?
Ujerumani huko, Marekani huko na nchi za Ulaya ndio umejikita, umetokea huko Sabato ukaja huku Afrika. Sasa nikuulize, hivi Yesu aliwahi kukaa Ujerumani? Yesu alikaa Marekani? Yesu alikaa Uingereza? Vipi Sabato uanzishiwe huko? Nakuuliza vizuri tu, kwa lengo zuri, wala sio kashfa. Umesema unafundisha, sasa mimi nafundisha na kukuonesha njia. Sasa hiyo njia uliyoikamata sio, itakuletea madhara mbele, ina miba. Rudi ulikotoka, kwenye asili ya baba yetu Adam, kwenye asili ya manabii. Mungu anasema ndani ya Qur'ani watu wote walikuwa na dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwa hiyo dini ni moja tu aliyokuja nayo Nabii Adam, ila watu wakaitilafiana itilafiana. Mungu akawaleta manabii na mitume watoa habari njema. Sasa mitume sio mtume, mitume. Na umejikita sana kumjadili Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui maskini ya Mungu Muhammad kinamponza nini? Sijui kwa sababu ni Mwarabu tu. Ila Muhammad angekuwa mzungu ungemheshimu sana na ungekubaliana naye. Lakini kinachomponza mtume wa Mungu huyu ni kwa Mwarabu tu. Sisi hatukuambiwa tufunge na Muhammad. Labda nikueleze, unashindwa kuelewa. Sehemu yoyote kabla ya mtume yoyote kuwepo, eneo lile linakuwa na uharibifu mkubwa sana. Na ndivyo mtume kabla hajakuja Maka kulikuwa na ukafiri na ushirikina. Kabla hajakuja Madina kulikuwa na ukafiri na ushirikina. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta ustaarabu. Mwarabu analeta ustaarabu ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa anwani ya mada yako unasema, nimeiona kwenye YouTube yako naijibu, unasema wapagani walikuwa wakifunga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akafunga kabla ya Uislamu. Haya ni maneno ya uongo ambayo hayaingia akilini. Yaani Muhammad alifaradhishiwa kufunga kabla ya Uislamu. Unaona kama ni mtu ambaye ni ajabu. Atafaradhishiwaje kufunga kabla ya Uislamu wakati Uislamu ndio umeleta hiyo funga? Sasa atafaradhishiwa vipi kufunga kabla ya Uislamu? Huoni kwamba unadanganya watu? La kwanza. La pili, unatengeneza kitu kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kufikiri na wa kukujua kisaikolojia. Unaposema Muhammad alikuwa funga walianzishwa pagani na Muhammad alikuwa anafunga kabla ya Uislamu, kwa hiyo unamaanisha kwamba Uislamu ameuanzisha Muhammad, Uislamu ameuleta Muhammad, kitu ambacho si kweli wala si sahihi. Mimi nafundisha na wala sina jazba, wala sina jazba, na enjoy kabisa, nina relax, mbona niko comfortable kabisa, sina jazba na wewe wala sikuchukii. Unatoa challenge ambazo zinaweza zikachallenjiwa na mtoto darasa la kwanza au la saba, lakini mtu mwenye elimu maneno unaongea ni maneno mepesi sana. Ninakuhurumia sana wewe na ninahurumia Wakristo wanaokuunga mkono, unawapotosha, unawapoteza. Na ndio maana nimekutumia wajumbe akiwepo Anu Ali Abdi kakucontact, mmekubaliana na umekiri uko tayari kuja Tanzania, Dar es Salaam na wapambe wako au na wafuasi wako, na sisi kama Waislamu wa Dar es Salaam tutakusikiliza, tutakualika kwenye mkutano wetu, na ndio tuko tunaandaa huo mkutano, na ndio maana tunaomba support kwa baadhi ya watu wajitokeze kufadhili mtanange huu, mkutano huu. Sisi kama Waislamu tunataka uje tukufundishe na tujivue, tusije kwa masulia siku ya Kiyama. Allah akatuuliza, nyinyi mlijua haki, kwa nini hamkumuita mbele ya Waislamu ili mueleze unavyofanya sivyo? Kwa nini hamkumuita mkamhoji akaeleza kwa ushahidi? Kwa nini hamkumuita mkamshawishi mkamweleza rejea katika haki? Kwa kazi yetu sisi sio kulazimisha mtu kuwa Muislamu, na Uislamu haukuja kwa ajili ya kukalaisha watu. Uislamu ni dini ambayo inatoa demokrasia, lakini imeletwa ili watu wote wawe Waislamu. Anayekataa inamwacha. Mahesabu ni kesho, siku ya Kiyama. Na leo sitaki kusema sana, nitasema kichache kama dakika 15 tu, kwa unisikilize kwa makini. Wewe Timotheo na Mwalimu Chaka, nyinyi watu wawili ni watu waongo mno, tena waongo mno. Na mimi nakuapieni kwa kazi mnaoifanya ndani ya Ukristo si kazi sahihi aliyoiagiza Bwana Yesu. Si kazi sahihi aliyoagiza Bwana Yesu. Unasema Wakristo walikuwa wanafunga. Nitakuuliza hoja mbili. Walifunga mwezi gani kabla ya kuja Yesu wa Kristo? Nieleze kama nasema Wakristo walikuwa wakifunga, walifunga kwa njia ipi kabla ya Yesu? Kwa sababu funga ya Wakristo ni kumgeza Yesu alipopandishwa kwenye mlima mrefu Akafunga siku 40 usiku na mchana. Sasa ukituambia kwamba Wakristo walikuwepo wanafunga zamani, walifunga kupitia njia ya mtume gani? Waliyemgeza kufunga ni nani? Na nani aliyewafundisha kufunga? Sisi funga ametuamrisha Mwenyezi Mungu, na maneno kumlisha sisi Mwenyezi Mungu akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mmefaradhishiwa kufunga ndani ya Qur'ani sura Bakara sura ya 2 aya 183. Na Mungu akatuambia sisi Waislamu, akamwambia Muhammad, sema Muhammad, waambie hao Waislamu au wanadamu wote, ikiwa kama kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, wamemwamini Mungu, wanamtaka Mungu amjue, basi waambie hao wanadamu, nifuateni mimi mtume. Mkinifuata mimi, Mungu atakusameheni madhambi yenu, mtaingia peponi nyinyi Waislamu. Na ndio maana unaona kila mwanadamu atakiwa nje ya Uislamu anamfuata mtume, anatoa shahada. Watu wanatoka katika Ukristo wanaingia kwa mtume, wanatoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Wanakubali kwamba wewe kweli ni mtume wa Mungu, Mungu ni mmoja na ni mtume. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwamba yeye ndo kajisemea nifuateni. Wala usimtengenezee maneno mtume Muhammad, usimlishe maneno mtume wa Mungu. Kapumzika zake sasa kaburini, anakula kuku tu, yuko katika barazaka. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachotaka nikwambie hivi, mtume sisi hajatuambia tufunge. Hujui chochote japo kuna sema ni msomi, lakini si msomi. Elimu yako nayo ina mashaka. Sisi tumeambiwa tufunge na Mungu, na Muhammad aliambiwa afunge na Mungu. Sio sisi, alifaradhishiwa yeye na sisi wote tunamkubali Mungu. Sasa Muhammad hana uwezo wa kutuletea si jambo la kwake tu, sababu dini ya Uislamu sio mali yake. Na ukitengeneza hapo bracket kwamba chendo kaanza kufunga, Uislamu ulikuwepo kabla ya kuja Muhammad. Na ushahidi 42:13, hebu tusome hapo.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Tulia, twende kwa utaratibu. Mungu anasema katika Qur'ani sura 42 aya 13, amekupeni sheria ya dini ile ile, sio dini zile zile. Zingekuwa zile zile zilikuwa nyingi. Mungu anasema huyo Muhammad, Mungu yeye anasema amekupeni sheria ya dini ile ile Mwenyezi Mungu aliyomuhusia Nuhu. Nuhu alikuwa Muislamu. Mungu ndio anasema, sio mimi Mwaipopo. Endelea.
na tuliokufunulia wewe, na tuliowahusia,
Simama. Mungu anasema na tuliokufunulia wewe Uislamu Muhammad. Mungu alikuwa anaongea na Muhammad. Na tuliokufunulia wewe dini ya Uislamu. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahimu
Mungu anasema Ibrahimu na yeye akahusiwa kuwa Muislamu. Na kule kwenye aya mwingine Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Vipi utatuambia wewe funga ameiga Muhammad, ameiga kwa wapagani? Vipi utatuambia Uislamu kaulete kaanzisha Muhammad? Never. Endelea.
na Musa
Musa naye alikuwa Islamu. Endelea.
na Isa,
Isa yani Jesus au Yesu au Jesus, Isa bin Maryam, na yeye alikuwa ni Muislamu. Mungu ndio anasema ndani ya Qur'ani, na Uislamu wake nitakumalizia katika Biblia ili uamini kitabu unachokisoma wewe. Endelea.
kwamba simamisheni dini
Mungu akamwambia simamisheni dini hii moja tu, sio msimamishe hizo dini nyingi, dini moja isimame kwa wanadamu wote, isimame. Endelea.
wala msifarakiane kwayo kwa ajili ya dini.
Angalia maneno ya Mungu. Mungu anasema wala msifarakane kwa hii dini. Hii dini ni ngumu kwa washirikina. Washirikina ni watu gani? Ni wewe. Wewe ndio mshirikina ambaye unakataa, unamtweka Yesu Mungu, unamtweka Mariamu utoto mama sijui wa Mungu kamzaa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani brother. Kwa hiyo mimi nikuombe radhi tu kwamba umekosea sana Timotheo, na unaendelea kupotosha watu. Lakini sikulaumu, ndio mapokeo, na hii yote ni kwa ajili ya kutafuta mkono kwenda kinywani. Lakini kuna pesa zingine haziliki, na njaa ukitoa tumboni ukipeleka kichwani unapoteza paka mwelekeo wa nini? Wa maisha. Na ni wanasihi Waislamu wote wa duniani wanaosikiliza hii channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Wakristo ni watu wanatengeneza propaganda nyingi sana, kubwa sana, kama hujajua. Naomba mjue Waislamu. Sasa tusomee sura ya 3, sura ya 3 aya ya 85. Mungu anasemaje? Hii ndio aya na kuachia nayo Bwana Timotheo, ili ujue kwamba uliko kwenda umeingia choo cha kike, watoto wa mjini wanasema, au umeingia chaka, na unaingiza chaka wenzio. Anasoma
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
sasa. Mungu ndio anatoa judgment.
Wewe tengeneza dini zako zote za ujanja ujanja, za mkao wa kula, za nini. Sasa Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi dini hiyo kwake haiwezi kukubaliwa, kwa sababu sio Uislamu. Mungu anakubali Uislamu tu.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa.
Na kesho akhera, bwana Timotheo, Mwalimu Chaka, sijui Daniel Mwankemwa, wote mtakuwa katika hasara kubwa. Hasara unayokusudia hapa Mwenyezi Mungu sio hasara ya kufilisika pesa, sio hasara ya kufiwa mke watoto, ni hasara ya kwenda jikoni au kwenda jehanamu au kwenda fire. Kwa hiyo kwa kutaka kunusuru wewe Mr. Timotheo, Mr. Chaka wa Chaka na bwana Daniel Mwankemwa hapa Tanzania, acheni kudanganya watu, kudanganya ulimwengu. Dawa yenu inachemka ya kongamano ya debate. Ninaandaa debate na Waislamu, sapotini, acheni kudanganywa na propaganda za watu. Wahubiri hawafanyi kazi kwa shinikizo la pesa, wanafanya kazi kwa shinikizo la Mungu, kwamba hii ni dini lazima ihubiriwe duniani kote, lazima ihubiriwe, na lazima pawepo kundi miongoni mwetu linaloamrisha mema na linakataza mabaya. Kwa hiyo brother Chaka na ndugu yangu Timotheo ambaye unajiita ni ex sheikh au ex imam, mimi nakuacha hapo. Nimezungumza leo maneno machache, wenye akili wataelewa na wenye kuelewa watafahamu. Chaka na Timotheo, umepotea sana na unaendelea kupoteza watu, na nakuachia homework. Lipe andiko ndani ya Bible yako, na nataka nikuonyesha kwamba huyo Yesu Qur'ani imesema alikuwa Muislamu, na hata Biblia ukisoma Yohana 13 mstari wa 5, Yesu anasema akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawaza wanafunzi wake, na alipofika kwa Simon, Simon akasema Bwana, hutonitawaza mimi. Yesu akamwambia kama hutotawaza huna shirika na mimi. Kwa hiyo Yesu anamkataa mtu yote ambaye hataki kutawaza. Kutawaza ni nao ambaye kabla ya sala. Na Yesu alikuwa anajifunga kitambaa kichwani kilemba, kwa hiyo huyu alikuwa ni Muislamu. Ukisoma 4:16 Luka, hii Biblia yako nakupa unaodanganya watu, inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alilelewa Nazareti, akaingia ndani ya synagogue kama ilivyokuwa mila na desturi yake. Kwa hiyo desturi ya Bwana Yesu ilikuwa ni kuingia ndani ya sinagogi. Sinagogi, Biblia yako mwenyewe imeeleza sinagogi ni msikiti. Wayahudi walikuwa wasema sinagogi kwa lugha yao, kwa Kiswahili ni msikiti. Waingereza wanaita mosque, Wafaransa wanaita mosque, kwa Kiarabu ni masjidi, kwa Kiswahili ni msikiti, ni nyumba moja wanafanya ibada Waislamu. Kwa kuwa Jesus Christ aliingia ndani ya sinagogi ambalo kwa Kiarabu ni masjidi, kwa Kiswahili ni msikiti, na yeye alikuwa ni Muislamu. Kwa Qur'ani imesema right, iko sahihi kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Tena alikuwa nabii 61:6 Qur'an. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sasa wewe unatuambia nini juu ya hili? Timotheo, simamia haki, rudi katika neema ya Mwenyezi Mungu. Umekimbia neema kubwa sana, nakuhurumia. Yaani ni sawa na wewe ukute maji yanapanda mlima, lazima utastaajabu, utasema hii ni balaa. Maji kawaida yake hushuka mlima. Mimi nikutakie mchana mwema, usiku mwema. Lala utafakari na ufikiri, shinda utafakari na ufikiri kwamba niliko kwenda siko, mbele kuna miba, nitapita vipi na sina viatu. Yaani kazi unaoifanya ni sawa na mtu kuchukua gunia la misumari afu akanyoa kipara cha wembe akalibeba kichwani, lazima utalitupa tu, uwezi ukalibeba. Au mtu mzima anajificha kwenye shamba la njugu au la karanga, mgongo wote utakuwa wazi, huwezi kujificha. Kwa hiyo umekwisha onekana Bwana Timotheo, tunakukaribisha tena kama ulivyokiri utakuja. Tunachoomba labda tuzungumze kitu kimoja. Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana ndugu zangu Waislamu, na hautofanyika nje. Mikutano ya nje kumekuwa na ukiritimba fulani. Kwanza viwanja Dar es Salaam sasa ni vichache na hatutoweza kufanya nje kutokana na hali ya mvua mvua za hapa na pale Dar es Salaam. Huu mkutano tutaufanya ndani ya hall, ndani ya ukumbi. Labda nieleze, utachukua watu wengi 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 mno. Ukumbi tunaofanyia ni ukumbi wa Diamond Jubilee. Ukumbi wa Diamond Jubilee kukodi tu ule ukumbi ni shilingi milioni 7 za Tanzania. Labda nianze kukupeni programu sababu mtu asiseme na huyu bwana, kama una uwezo wewe ongea na watu wa Diamond Jubilee, waambie bwana wapeni ukumbi au mimi nitalipa, wala usipitishie pesa kwetu. Wallahi bilahi. Au la, tuambie twende Tuongee na ukumbi, wewe utapitisha pesa kwenye akaunti yao, sisi tupate ukumbi tufanye kazi ya Mungu. Sasa kama na hilo utaona ni shida, basi utakuwa wewe ni sehemu ya watu wenye matatizo ya kusapoti Uyahudi, na utakuwa ni sehemu ya kuzofisha dini ya Mungu. La kwanza milioni 7, huo ni ukumbi tu. Jambo la pili, matangazo. Lazima mkutano ni mkubwa, gari ipite, na si gari moja Dar es Salaam nzima. Kila gari moja kwa siku moja ikifungwa zile spika au bomba za kutangaza, lazima zitumike gari 4 Dar es Salaam yote ivurugwe, ili watu wajue pale kuna nini. Kwa siku moja tu hizo gari 4 pamoja na vyombo ni 1.5 million, milioni 1,500,000. Wallahi Waislamu, ukichukua gharama ya mafuta, gharama ya gari za kukodi, vyombo vya kukodi, hatuwezi kuona vyombo vya kujaza gari 4. Kwa ni 1.5. Ijumulishe kwa matangazo ya siku tatu, kila moja laki moja, milioni 1,500,000. Inakuja karibuni milioni 4,500,000. Ukiweka pale kwenye saba inakuwa ngapi?
11.
11,500,000. Milioni 11,500,000 Tanzania mani. Usifikiri kutangaza dini ni kitu cha blublu tu. Kutangaza dini ni gharama. Ndio maana Mungu akasema, enyi mlioamini nikujulisheni biashara itakayokuwa na adhabu yumizao. Kwanza ni kumwamini Mungu na mpiganie dini ya Mungu kwa mali na nafsi. Mungu ndio anasema hivyo. Lazima mali itumike. Nyinyi mnatoa mali, sisi tunatoa nafsi. Mtu anayefadhili dini ana malipo makubwa sana kesho mbele ya Mungu, makubwa mno. Kama Uthman bin Affan, kisa hiki ni mashuhuri katika vita vya Tabuk. Alitoa pesa zake, akatoa vipande vya dhahabu, akatoa farasi, akatoa ngamia za kuchinja kwenye kuchinja jeshi la Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anageuza kwa mkono wake wa kuume, wallahi, na ni hadithi mashuhuri, ni kisa mashuhuri hiki. Ni kisa mashuhuri. Mtume akasema, Uthman bin Affan, baada ya leo hii hakuna tena cha kukushinda wewe. Na ni miongoni mwa watu waliobashiriwa pepo. Nini kuonesha jambo la kufadhili dini ni jambo zito sana, linahitaji watu wenye imani ya kweli kweli, yaani imani ya hali ya juu. Acha hilo, inabidi tutengeneze flyers. Flyers ni vile vipeperushi vidogo vigawiwe kila msikiti na kila kona, ili watu wajue kuna nini pale. Flyers karibuni zichapwe 40,000. Hapo ni karibuni 2 millions. Ukiweka pale 11 inakuwa karibuni 12 au 13 inakuwa.
Na 3.
Acha hiyo, mle ni ndani, hatuwezi kuweka vyombo vya kichovu kichovu. Lazima tuweke sound system, sound nzuri ambayo ukigusa tukikoa vyombo vyote vinaitika, kwa sababu ni ukumbi mkubwa unachukua tu karibu 7,000. Yaani kwa kima cha chini kabisa kabisa tumefanya mkutano mzuri, tuwe na milioni 17 mpaka 18. Hebu piga hesabu, piga akili yako tu, ifikiri ni mhubiri gani anaweza akapata pesa hiyo? Basi itabidi awe anahubiri tajiri mabilionea ndio wahubiri na watoe wao. Kwa ndugu zangu, tunalizungumza hili kwa uwazi. Tumetoa challenge hii kwa watu waweze kusapoti jambo hili la mkutano unaotaka kufanyika. 10 la katikati linalokwenda hili, tufanye mkutano ni mkubwa mno. Huyu Timotheo atakuwepo na wahubiri wengine watakuwepo. Kwa hiyo inshallah biidhnillah ni jambo la kheri na wahubiri wote watakuwa. Na mimi Mwaipopo ndo mwandaaji wa debate zote unazozisikia. Kama sikutia mimi mguu, wallahi na wao ni mashahidi, debate kwa Dar es Salaam haiendi. Debate zote kubwa unazosikia toka zile za kwanza tulifanya Diamond, ni mimi ndio niliandaa, tulikuwa mimi, Dr. Kabunda, Sheikh Sharifu Majini, alikuwepo Kalama Tamimu, tulikuwa kama watu wanne watano hivi ndio tuliandaa ile shughuli. Na toka ule mkutano umeandaliwa Diamond, haujawahi kufanyika pale tena mkutano. Na katika mikutano iliyofunga fola ambao hautatokea mkutano kama ile tulioandaa sisi Diamond, ndio huu tunataka tuandae tena. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunakuombeni sana, shime shime, Waislamu tujitokeze kwa hali na mali kusapoti. Kama kuna mtu ana uwezo akasapoti yeye kama yeye, inshallah biidhnillah. Kwa haya machache, Bwana Timotheo, nimekupa tena supu hiyo leo. Kama utavunja na mifupa, vunja mifupa ingali meno bado iko. Ufikiri na utafakari, umrejee Mungu wako, milango ya toba bado iko wazi. Kwa wale wapenzi wetu, msikose kusubscribe, kucomment na kushare na kulike.
Katika TikTok yetu na YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, na msambaze sana hii clip iwafikie watu wote duniani, watu Marekani, Uingereza, Omani, Saudia, Kuwait, Qatar, popote pale Amerika, South Africa, popote Ufaransa, popote, sambazeni, sambazeni. Na tutakuwa live siku hiyo channel zote, Mtolo TV, Babdeo TV, Saimgwao TV, zote zitakuwa pale, zitakuwa wazi, zina monitor kwa uwezo wa Mungu inshallah, dunia yote itaona nini kinachofanyika. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.